Hello, good evening. Saseni na habari zenu, mumeshindaje? Najua mumeshinda poa kabisa. Mimi nimeshinda na kuchoka sana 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 sana. Kila wakati huwa ninakuja nikiwa ninakaa kama mrefi. Yeah, but we thank God for everything. Yeah. So today we thank God the process is ongoing. Na mimi niliwaambia latest Tuesday. Monday and the latest Tuesday. Na kitu moja huwa yani ninafurahia sana, nilitoka kazi asubuhi alafu nikakuja nikalala. Wakati nililala, nilisikia Senior Dave akiongea in the realm of the spirit. Watu ambao huwa wanasema saa zingine wananiambia, "Hey, kwani umekuwa prophet?" Yeah. But you know God can use anybody and God can use anything when he wanted to show you something. So mimi nimemsikia leo na kuambia mara mbili, but the word he was saying ndio sikumbuki, but nakumbuka tu vizuri sana nilikuwa nimelala, ananikujia kwa dream, lakini mi nilikuwa namuona akiwa kwa studio. Kwa studio mi nilimuona akiwa kwa studio akiongea, na leo hivi ndio nilimuona mimi akiongea akiwa wapi? Kwa studio. So this is God and it is a very good improvement because you know this is something we've been praying for and kila mtu amekuwa akiomba, watu wengi wamekuwa wakiomba, yani watu wote ambao wanajua Dave kwa jumla, pande zote za dunia, na tunashukuru Mungu. So wakati unajua unaombea kitu, kuna vile maombi yako unaweza ukaiona ikijibiwa, yani kwa kuona, na wengine wanaona kwa dream, na wengine wanaona kwa maono, ama na wengine wanaona kwa kusikia kupitia kwa Mwenyezi Mungu. And we thank God for that. So mimi niko na uhakika na niliwaambia latest Tuesday, mimi nilimuona akiongea. And I'm not lying. Nilimuona akiongea kwanza mara mbili, alinikujia kwa dream. Akaniambia, "We Malaika," yani vile ile sauti yake vile, yani tulikuwa tunaongea ya sometime anasema, "We Malaika, we kundu kũu rĩ kũrarĩ kũhiũ mũno, kũndũ kũu ũguo niĩ ndironaga ta kaĩ mũndũ ona othe angĩũka, mũndũ angĩũka yani aniokoe kũrĩa ndĩrarĩ." Na ndĩramwĩra nake Ngai ndangĩtĩkĩra tondũ ti ihinda rĩaku rĩa gũkua, ti ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ, and that is why bado uko hai, you know, juu nimeongea hapo Kikuyu kwa sababu hivyo ndio tulikuwa tunaongea kwa Kikuyu and nilimwambia juu aliniambia kwa Kikuyu, akaniambia uko mahali kulikuwa yani kuhot na hakuwa anaona kama mtu yoyote anaweza mupata mahali alikuwa amefichwa. Hakukuwa anaona kama mtu yoyote anaweza akamlocate, maanake hakukuwa na GPS, hakukuwa na mwangaza. Ni mahali kulikuwa yeye hata haoni watu, yeye tu anaona giza, na hata chakula yenyewe ni kuambia alikuwa anaambiwa guza hapo hivyo, anafanya hivi, alikuwa hata haoni anakula nini. But that is a story for another day. Maanake unajua saa zingine unajua wakati uko unafikiria kitu sana, saa zingine huwa inakukujia in many forms and I thank God for that. So leo tumeona ule mama na niliwaambia asubuhi wakati nilipoona, niliwaambia mimi sitoagi video za mchana kwa sababu sikuwagi sana sana na muda, juu nilikuwa ndio nimetoka kazi ya usiku, na vile mliniona nilikuwa naenda mahali tena nikakuja nikalala, and now mnaona tena nilienda kazi tena nimerudi tena nini, nimerudi tena kutoka kazi ingine ya jioni. So hiyo ndio maisha ambayo tunakuwa naye hapa Europe, yani most of us I mean, and I thank God for that. Ndio mnaona nimechoka saa hizi ni saa actually ni saa 8 za Kenya sasa hivi. We thank God. So yule mama niliwaambia, yule mama hakai mtu ambaye ni wazimu, ni kujaribu anajaribu kuconfuse watu ndio aendelee yani kuonekana yani Ni mtu ambaye hawezi akawajibu kulingana na vile anataka, yani kina Fred wanataka awajibu. Unaona? But God is good. Fred tuliona alikuwa alimpeleka nini kuangaliwa kama kichwa yake ni mzuri, na wakakuja naye kwa studio juu nimeona hizi video walituma baadaye, wacha ile asubuhi, na wakasema yule mama ameangaliwa kichwa na kichwa yake iko sawa, and we thank God for that. But niliwaambia huyu ni mtu amekunywa bangi, na unajua bangi, ukikunywa bangi inakwambiaga hakuna kitu kikubwa, hata ukiona risasi unaonaga hiyo ni kitu kidogo sana. Na unajua pale hivyo labda alipatwa labda wakati ameikunywa mpaka inakaa ni kama uji kwake. Eh? Ulisikia hata akisema kwamba yeye hata kama ni risasi yeye haogopi hiyo, hata anaweza nini, anaweza patiwa na mshuti nayo. Alikuwa aona hata ni kitu. Alafu ni mama ambaye anakaa yani anachezea watu sana, manake anajua ile kazi wamekuwa wakifanya ni kazi wanapeana pesa na hiyo nini na hizo mambo zinaenda hivyo. And that is why unaona akiwa na confidence sana mpaka ya kusema unajua hii kazi ni watu wengi wamejaribu sana na hawajaiweza. Wamejaribu wengi mpaka wako kwa serikali, wanakuja na wanapewa kitu kidogo na wanaenda. But this time unajua God's time is always the best. Na wakati mwingi shetani anaweza akacheza kadada zake mpira na kadada zake kwa mwaka nyingi, hata anaweza cheza hata miaka imezidi mpaka 10, kama vile hawa ni watu wamefanya sana. Huyu mwanamke alisema ati miaka 3, hakuna miaka 3 hapo wamefanya. Huo ni watu wameonekana ni mafia for a long time. Na wakati alimwambia hivyo Frederick, watu wengi wamejaribu lakini hawajaweza, na wamekuwa wakikuja kwa ile nyumba. So aliona tu kama kitu ya kawaida. Hajui sasa ni wakati wa Mungu sasa ya kuanika, ni wakati wa Mungu wa kufanya kazi yake. And the other thing also, kiini na maana wakamshika Senior David ni kwa sababu kama vile alielezea, ili Senior David asiweze kufuatilia huyu msichana na kumhoji, aweze kutoa maneno yao na wasiweze kujulikana ama kufuatiliwa na serikali. But you see God is so good. Hata wakati walipomshika Senior, hii kazi bado imeendelea na yale maneno walikuwa wanahofia bado imetoka nje na hii itakuwa nje kwa serikali. So kitu tunaweza omba ni kumwombea Frederick wetu, yani tumuombee Mungu amsaidie na aendelee kumpea nguvu. Maanake huyu tu ndio atawafanya hawa watu wajulikane na serikali. Kwa sababu mkisikia pale huyu mama ambaye alipatikana wa kwanza kama maid, mwenyewe alimtaja mtu kama James. Na huyu James aliyetajwa ako kwa serikali. Na huyu James ndio walienda kunini kumuumiza nani kule kwa kichaka. If I'm not wrong, juu huyo James aliyetajwa pale na kwa serikali, na yeye ndio walienda kumwambia Frederick wapewe pesa fulani ili waachane na hii kesi ya Senior David. Huyu mama alitaja mtu anaitwa James. Unaona? So ndio maana hata walitaka kabisa wamumalize nani Frederick, maanake waliona huyu hataki kuchukua hongo na anaweza akawaletea madhara na pia aweze kuwahaibisha katika serikali yao ambayo hawataki kabisa kunini kuonekana. Unaona? So naweza nikasema Mungu ni mwema na pia nashukuru vile amemponya nani, amemponya DCI Frederick na amemponya kwa haraka kweli. Mungu ni mwema. Unajua kuna mambo ingine inaweza fanyiwa siri kwa siri na ikuje, yani ikuje. I hope pia hapo mtasikia maneno. Niliona utu tu nini, utu tu vitu twangu. Kuna mahali niliona ni kama nini, yani Saa zingine hiyo nini inapotea, inaitwa nini? Hiyo sauti inapotea. Kama video yangu ya jana usiku niliona kuna mahali hapo mwisho hamkusikia maneno, nilisikia, niliona tu baadaye. Juu haka hivi si unaona haka hivi kanini haka kanini ka green ka blue hapa hivi kakisimika ama kaanza kunini hivi, labda nimeguza hapa ama kameisha moto. Kama kengine pia nilikuwa nako asubuhi pia kaliishaisha moto hivyo. Yes, juu pia ni tu vitu tunaisha tu moto. So huyu mama kuna kitu amekuwa akisema ati nani, mnafikiria mtapata Senior Dave mpaka wakiwa pale kwa gari wakiwa kwa ile mission ya leo. And I think this woman si wazimu, lakini leo bangi imemtoka. Juu kama mnakumbuka pale akipata kwa nyumba hapo alikuwa na bangi kabisa. Lakini leo si unaona hata Frederick alikuwa amebadilisha nguo, hata Jay alikuwa amebadilisha nguo. Hiyo ni kuonekana, hiyo ni siku nyingine iliyofuatilia ile siku ya ile siku. So hiyo bangi imemtoka kwa kichwa. Though bangi ukisha kunywa kitu, mi najua huwa inakaa miaka 7 kwa mwili. That is what I know, so I don't know if it is true. And hiyo ni kitu ambaye kweli imedhoofisha huyu mama. Kama wanauza bangi, dawa za kulevya, wanauza watoto, yani even ni thing, yani ni thing hata mtu hawezi akaelewa like what is happening or what is not happening. Kwa sababu sasa huyu mama banki yake wakati imeisha, ni banki ama ni fagi yake wakati banki yake fengi yake imeisha, hiyo banki yake imeisha, kuna vile ametoboa siri. Alitoboa siri akiwa na banki kwa kichwa, na leo tena amenini, yani amecooperate kwa sababu I think vile banki ilianza kutoka kwa kichwa, si walikuwa pale kwa gari, I think aliweza kusema hata mimi na sense danger, hata mimi na sense danger. But what I loved is wakati alianza kucooperate na akaanza kuongea na yule mama kwa simu, yani alimuongea na yeye akiwa normal, yani mtu ule normal kabisa. Na hapa hivi tu ndio yani ushuhuda kwamba hakuna yani banki iko kwa kichwa, hakuna nini urefi iko kwa kichwa, ako mzima kabisa. Alikuwa anataka yani atupishe hawa ambao asiweze kujulikana kwamba yeye ni mkrimino, eh? Yani aambiwe ako na kichwa mbaya, aambiwe huyu aende akakae Mathare, ndiye aende akatoke huko. And some other thing I'm thinking like huyu mama hey, hawa ni watu hata saizi wakipe, hata Senior David leo apatikane, juu atapatikana, na mi najua ashapatikana already by the power of God and by the grace of God ashapatikana. So mimi kitu ingine ninaona hawa watu wakipelekwa kule kwa jela, kwanza huyu gaidi huyu mkubwa huyu mama ambaye wameenda kukutana naye kule sijui kwa Statoil, wawekwe kwa jela. Wameshazoea kupeana pesa na wako na mita 1 mpaka mita 5. Hiyo si pesa kidogo, ukisikia mtu atakupatia juu hawa si watu hata ambaye wako na nini na inaitagwa aje urogi na vitu kama hizo. Ni watu ambao wako nini, wako kabisa kabisa kwa nini, kwa ugaidi, ni yani wako na ugaidi kabisa. Though sasa saizi wakiachiliwa wataenda na wao waanzage kubumburuka kama kina Amos na kina Chifu pale hivyo. Hawa ni watu wanataka waletewe Chisaka, Waletewe Chisaka. Senior David akipatikana, hawa si watu wanafaa kuachiliwa tu waende waendelee kutingiza marinda yao barabarani, Hmm? Hawa ni watu wanataka waletewe Chisaka ama Chisaka Kron wamaliziwe mara moja, kwa sababu watu wengine innocent they have to live. Lazima watu innocent waishi maisha, si maisha ya kuogofia hofia. Na ile nyumba yao hata kama ingefanyiwa msako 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 kubwa kabisa, ile nyumba ina mambo mengi sana. Labda kungepatikana hata more details ambao ziko kwa ile nyumba everywhere, na labda I don't know cause Hata labda kuna nini, kuna hata watoto labda wako huku kwa nyumba wamekufa. Mtu hawezi hata akajua cause huyu mama amesema siri nyingi sana bila yeye kujua kwamba anatoa siri. Unaona? Na alisema hapa hivi kumekufa watu wengi, hapa watoto wengi wamekufa. Lakini kitu mimi napenda about huyu Mungu, ni Mungu ambaye kweli ni wa mapendo. Cause ukiangalia pale kwa kina nani, kwa kina True K, huyu ni Junior. Junior amekuja, yani alitoka pale kama amekuwa recruited kwa hao watu wa Illuminati. Ameenda ameanza kufalia baka bring bring. Anakaa mayoyo, mayoyo wa America. And then now wale ambao walimpea hii kazi hawamlipi. Sasa wameanza kumpeleka hivi hivi. Sasa hizi amekuja anataka kutoa siri. Amekuja anataka kutoa siri ya hawa watu. Sasa amekuja baka akasema ye mwenyewe ndio alitoa hizi channel. Kwa sababu huyu kijana ye ndio alikuwa director wa True K, alikuwa anajua ma password, alikuwa anajua mapin, vitu kama hizo. So ako na access ya kila kitu. Unaona? Na ndio unaona analinga kwamba anaweza toa pia hiyo channel nyingine ya Bella kwa sababu anajua alikuwa na access ya kila kitu. Unaona? Na ndio sometimes ni vizuri kukua ile ukikuwa na ile addresses yako ya account yako ya YouTube unajiwekea vizuri, maanake hiyo pin haifai kupatiwa mtu yoyote hata kama ni director, cause hiyo ni kitu ambaye ni kitu ya siri, ni kama nini namba nini pin yako ya bank ambao ukienda kutoa pesa, hiyo pin nayo inakuwaga nini, inakuwaga nini very important. Hey. Inakuwaga very important. Oi, poleni. Ninaangalia kitu ingine pale hivyo alafu nasahau. Ehe. Kuna mtu aliniambia hapo hivyo huwa ninaongea sana mpaka ninakosa maneno. By the way, it is not ni wakati wote nikitoa video mimi nakuwaga nimechoka, sikudanganyi. Nakuwaga nimechoka. Hata saizi ukiangalia hiyo macho ni macho ambaye hijalala vizuri. Unaona? Juu mtu mzima anafaa alale masaa yake mazuri sana ya kulala. Ukilala ma 6 hours ama 8 hours, hiyo inakuwa katosha kwa mtu mzima kama mimi. Lakini mtoto yani anaweza lala hata nini 8 hours, 12 hours, 10 hours. So mimi nimelala only 2 hours leo. 2 hours, na usiku pia nini nililala I think 1 hour only. Unaona? So but hiyo ni kawaida ya nini ya kazi yangu mimi mwenyewe, lakini mimi mwenyewe kujipendea, hakuna mtu ashawahi nilazimisha. Unaona? I thank God for that. So ile kitu nilikuwa ninasema, unaona pale kwa kina True K saizi kumeanza vita wenyewe kwa wenyewe. Wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wameanza kujisema wenyewe kwa wenyewe. And so it will happen hapa hivi. Senior David atapatikana na mambo mengi sana pia itajulikana. Labda mahali Senior David amewekwa, labda kumewekwa some other more innocent people there ambaye hawakukuwa na mtu ambaye angewashughulikia, lakini Mungu akafungua hii njia, Senior aende pale ndio wengine waende wapatwe pale. Ni kama vile Brayo wa kina Stano kwa Pastor Show. Huyo Brayo alitingiza kila mahali. Brayo kalikuwa tu ni katoto tu kadogo ambako kalikuwa kanatafutwa, na kutafutwa kwake kulisave a lot of children. Watoto wengi waliokolewa na yule mtoto leo mahali yako labda anainua mkono wake anasema God bless Stano and bless the team, cause kupitia kwa huyo mtoto watu wengi sana waliokolewa. So saa hizi Senior anaweza kuwa ameteswa na amepitia mateso ambaye kweli hadeserve, but akija kutoka pale kuna watu na wao watatoka pale wakati anatoka, manake sidhani kuna vile Senior David ataenda atolewe pale na kina DCI, alafu awache mtu mwingine pale akiteseka kwa hii mikono ya magaidi. So kuna mtu na yeye ataokolewa pale. And the same way kuna ule mtoto aliokolewa kwa ile nyumba, ule alikuwa sijui amepakwa nini huko kwa uso, na huyo mtoto pia aliokolewa pale. Senior David akiwa ndiye anaokolewa na huyu msichana anaitwa Njeri kupata haki yake. So mambo mengi itabomoka. Na hii kikundi ni kubwa sana. Inaweza ikaonekana ni kama imeanzia hapa hivi, sijui imeanzia wapi, ikuwe tu imetembea mbali sana. Unajua kuna wengine wanasema sijui don't judge, don't judge this, don't judge this. You know, suspect is a suspect. Until proven what? Guilty. Ni inaitwa guilty ama guilty ama what? Hiyo kizungu mimi huwa sielewi sana. Mimi huwa ninasema ukweli. Nikisema hiyo nini until proven guilty, you understand what I try to say, what I try to say. So suspect is a suspect. Na mtu yoyote kama alikuwa anakutishia maisha ama alikuwa amesema kitu kabla wewe either upotee ama ukufe, huyo mtu bado anakuaga suspect nini hadi uchunguzi uonekane na ukue nini na ukue udhihirishe huyo mtu suspect, yes, siyo yeye. Kama nini alikuwa anasuspectiwa, inaonekana si yeye kwa sababu uchunguzi ushafanywa. So maneno mtu akishayatoa kwa mdomo usirudi tena unaitoa, lazima uchunguzi mpaka uchunguzi ufanyike. Uchunguzi ufanyike mpaka uonekane hamuna connection yoyote. Manake hiki kikundi ni kikubwa. Unaweza ukastukia hata hii kikundi hii ya huyu mama gaidi huyu ambaye alikuwa anatesa Njeri. Usukie huyu mama ni mama pia anajuana na hata na kina ule Stella. Anajuana labda na mama wa Marindi. Na nikisema hivyo, I know what I'm talking about. Juu hii kikundi si kakundi kanakuaga kadogo, ni kikundi inakuaga kubwa kubwa sana. Mliona kama yule msichana nini, yule mama mnono yule ambaye alipatikana na huyu mzee ambaye amerepu mtoto wake pale kwa kina Danguro. Huyo msichana huyo, I mean like huyo mzee amepatikana, alafu kuna huyu mama ambaye walipatikana pale kwa nini kwa ka ground mahali fulani wakati mzee alitoka jela. Nyinyi kama mliona tu vizuri na kama mlisikiza vizuri, huyu mama mlisikia na yeye alikuwa akifanya kazi na nani? Alipopiga simu mara ya kwanza aliongea na nani? Mama wa Malindi. Nani angefikiria hivyo? Nani angefikiria hivyo? Alipoambiwa apigie mzee, alipompigia mzee, ni mzee mgani alipigiwa? Ni Amos, na nyinyi mkasikia kwa simu. Nani angefikiria hivyo? Hii kikundi unaona, Dangulo wamekimbishana na wao kutoka Molo, wameenda sijui kulikuwa kunaitwa sijui ni huko Kisii. Kikundi hicho wakakifuata kiko Malindi, kiko everywhere. Ndio hicho sasa watu wanaona kumbe mama Malindi ameenda Turkey. Kumbe mama wa Malindi bado kazi yake inaendelea. Mzee ambaye amerepu mtoto wake, kumbe na yeye ni wa kutoa hizo vitu za watoto, viungo na kuuza watoto. Mnaona hiyo vitu vile zinaendaga. Tena ndio huyo mumeona huyu Msomali na yeye wana haijakiwa kwao, wanakuja wanasaa watoto, yani wanasaliswa watoto na wao watoto wakisaliswa watoto wana nini? Wanauzwa. Sasa hebu angalia hiyo kikundi sasa, tuseme hiyo kikundi ya huyu mtoto msichana Msomali kama mlimuona pale kwa Hawa Show. Juu mimi nimeona hizo vitu zote. Huyu msichana Msomali sijui alikuwa anaitwa nani, na alikuwa na yeye gaidi mpaka kuongea ni gaidi kabisa. Muangalie, alisema alitolewa kwao akiwa miaka 16 kule nini Somali, na kuingia Kenya yeye huwa tu yani anasalishwa, analetewa wanaume na anasaa. Na wale watoto wakisaa watoto hao hawajawaona watoto ndio hao wanaenda wanauzwa, wanatolewa viungo na wengine wanauzwa tu wakiwa wazima wazima.
Sasa hiyo kikundi sasa hiyo. Mnaona hiyo ni kikundi ya kina Amos. Na mnaona ile kazi wanafanya. Kuna wengine wanasalishwa watoto. Haya, tutoke hapo hivyo. Hii naye ni kikundi ingine haijawahi sikika mahali. Hii ambaye sasa Jerry alikuwa kwa ule mama anafanyishwa ile kazi ya kusaa tu, alafu wakisaa mtoto ana nini. Mlisikia leo pia huyu mama akisema kazi ni kusaa, unasalizwa, mna nini, wasichana wanaletwa wanasalizwa. Sasa kama vile waweke senior tu mahali, senior tu atakuwa tu akiweka wanawake mimba ambaye hawajui kabisa, hata hajui ni nani hao. Anaweka mimba na watoto wasichana wanasaa, na watoto wakikuwa na mwaka moja wanaenda wanauzwa ama wanatolewa kidney. Unaona? Si hii ni kikundi ingine. Hii si kikundi hata ya kina mama Marindi, lakini ukizungusha sana utapata wanajuana. Unaona? Utapata yani hii branch ni branch iko hivi, imegrow hivi. Nyinyi mkisema mumemaliza hii side, inakuja tena ina nini, inabumburuka hii side. Mkisema mumemaliza hii side, inakuja tena inabumburuka hii side. Yani kila mahali kunakuwa yani ni mitego after mitego. Mkitegua huu mtego, mwingine unategwa pale. Mama Marindi sisi tunajua ako Taki. Lakini sasa kumepatikana mzee mwingine tena gaidi sana, sijui ni alikuwa KDF, retired KDF. Na yeye ile kazi amekuwa akifanya ni kazi gani mumeona alikuwa akifanya? Tena umeona wamekuwa connected na nani? Na Amos. Then you can tell me, hata kama ni wewe. Hii kikundi ni kubwa sana. So a suspect is a suspect no matter what. Na mtu akiwa anasuspektiwa achunguzwe na angaliwe, si yeye, hamuna shida, kwa sababu najua kuna mambo ambayo inafanya huyo mtu akuwe suspected. So it is good anaenda anachunguzwa, kwa sababu kama saizi senior anateseka, makosa hajawahi fanya. Hakuna hata mtu asawahi kosea huyu mtoto. Ni kusefu watu na kuangalia watu. So kitu moja mimi nafurahia, mimi najua sini yako na atakuja, mtamsikia kwa studio. Nilisikia akiongea kabisa mara mbili. Mara mbili nilimsikia kwenye ndoto. Wacha nisikie, sikusikia kwa nini, kwa kama nimeamka, nilisikia tu katika nini, katika ile nini inaitwa aje, maono. Dream. Nilimsikia kwa dream akiongea. Tuliongea naye sana kwa dream, na akaniambia huko kulikuwa kuhoti sana. Ye mwenyewe hata alikuwa anakaa hapo hivyo hajui, kwa sababu hata jua alikuwa haoni. Ni giza usiku na mchana. Ye hata hajui usiku ni lini, hajui mchana ni lini. Hata chakula akiletewa, aliniambia hiyo chakula alikuwa analetewa hizo chakula hivi. Chakula yani akiletewa, yani ni kuambiwa tu kama amefunikiwa tu hivi, anaumauma tu hivi, anaambiwa aweke kwa nini. Yeah, but hiyo ni dream. But I thank God because that is also a means of communication from God. So tuendelee kuomba. Mimi najua everything is good and everything is okay by the special grace of God. I know people have prayed. Watumishi wa Mungu wameomba. Pastor Joshua, mimi najua hajawachilia Senior David. Mimi najua ako pamoja na yeye kwa maombi, hata kama hajaonekana lately, I know he's still praying for this young man because huyu mtoto pia ndiye alifanya kweli tukajua Senior David, and we thank God, naye ndiye alifanya tukajua Pastor Joshua. We thank God for that. And sidhani vile anaweza mwachilia because huyu ni kama sani wake. So we thank God for everything and we wait for good news. Mtoto wetu, he's coming back home. He's coming back home. Senior David, we missed you. We miss you. We missed you, Senior Dave. Come back home and everything gonna be okay. Na ukitoka pale mtoto wetu, when you come back home, come back home with them.
With a strong heart and never give up because the best is yet to happen. The best is yet to come. Wewe ni mtoto wa Mungu, lazima saa zingine mtu ateseke apatane na mateso. So mkuwe na usiku mwema. Mi najua kwenyu ni saa 8 na hapa kwetu ni saa 6 na 25. Mulale poa na walombotov until kesho tukiongojea good news. Okay? Bye bye.